Ni salama na naamini kwamba taarifa unaendelea kuzipokea. Tunaendelea pale ambako tumeishia kupitia taarifa zetu mbalimbali. Uchambuzi ni ule ule wa kina zaidi kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania, tukitazama kwa kina kuhusiana na baada pia kuweza kufungwa kwa dirisha dogo la usajili, lakini ni timu gani ambayo imeweza kulamba dume kati ya timu hizi mbalimbali. Simba waliweza kumaliza na Shiza Ramadhani Yahya Kichuya, mtoto wa Kiluguru kutokea mji Kasoro Bahari Morogoro, lakini pia timu zingine mbalimbali zikiwemo Young Africans amaliza na Bernard Morrison, miongoni mwa wachezaji ambao tayari pia ameshakwisha kutua nchini na ni miongoni mwa wachezaji wanatajwa pia kuwa hatari zaidi. Yetu macho kusubiri kuona. Dirisha la usajili la wachezaji la Januari kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu ya wanawake limefungwa juzi Alhamisi saa 6 kamili za usiku, na kila timu ilipata nafasi ya kuongeza wachezaji wapya katika vikosi vyao, wengine kutolewa kwa mkopo na wengine pia kuachwa kabisa. Miongoni mwa timu ambazo zilifanya usajili wa wachezaji wengi katika dirisha dogo la usajili zipo tano ambazo ni Simba, Young Africans, Azam, Mbao, Mbeya City, Singida United ambao mpaka bado pia ipo katika nafasi ya pili kutoka mkiani kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, zungumzia Singida United. Dream Online TV lilifanya tathmini ya kila kikosi cha kukubaini pia kuna timu ambazo zimefaidika kwa usajili huo kulingana na mapungufu ambayo yalionekana katika timu mbalimbali kwenye mzunguko wa kwanza, lakini kuna ambazo pia zinaweza zikawa hazijafanya kitu chochote kwenye usajili wao. Simba Sports Club, bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, bingwa watetezi, lakini pia wanaongoza ligi mpaka sasa, nazungumzia vinara Simba Sports Club wamefanya usajili wa wachezaji wawili peke yake, nazungumzia Luis Jose Miquissone ama Miquissone na Shiza Ramadhani Yahya Kichuya ambaye alisajiliwa na timu hiyo saa chache kabla ya dirisha la usajili kufungwa usiku wa Alhamisi, ambako kwa usajili huo mabingwa hao watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara yaani Simba Sports Club. Lakini pia Dream Online TV tunaamini kuwa si rahisi kuwa mapendekezo ya benchi la ufundi kwa namna aina ya uchezaji wa Miquissone pamoja na Kichuya unafanana, na isitoshe wote licha ya kufanana wote wanatumia mguu wa kushoto. Usajili huo wa Kichuya unawafanya Simba kuwa na wachezaji 8 ambao wote wanacheza katika nafasi hiyo, ambao ni Rashidi Juma, Miraji Athumana, Deogratias Kanda, Francis Nyambura Kahata, Hassan Dilunga HD, Ibrahim Ajimi Gomba, Cleotas Chota Chama pamoja na Miquissone. Lakini kama hilo halitoshi, ukiangalia mapungufu ya kikosi cha Simba hayakuwa hata katika eneo la hilo ambalo wengi waliliona kuna kwamba hayakuwa katika ushambuliaji ama mshambuliaji ambaye anatokea pembeni, bali ilikuwa ni mshambuliaji wa katikati ambao awali walikuwa watatu, Brazil Wilker da Silva ambaye hayupo katika timu hiyo kwa sababu Jean Rafael Boko na Meddie Kagere. Kwa maana hiyo nafasi ya winga katika kikosi cha Simba mpaka sasa wachezaji 8 wapo ambao wanaweza kunufaika kwa namna ya kufanya vizuri wakiwa wanacheza mara kwa mara. Kuna ambao wanaweza kushindwa kufanya vizuri kutokana na kushindwa pia kupata nafasi ya kucheza katika nafasi ya mshambuliaji, wakati Simba bado itaendelea kuwa katika wakati mgumu. Kama itatokea John Rafael Boko na Kagere wakashindwa kufanya vizuri, ni mmoja wapo akapata majeraha ambayo yatamfanya kukaa nje ya uwanja kwa muda mrefu. Kwa upande mwingine ni watoto wa Jangwani Young Africans, ambako upande wa Young Africans wao katika dirisha dogo wameboresha kikosi chao katika benchi la ufundi na kuachana na kocha wa muda Charles Boniface Mkwasa ambaye huenda akapewa nafasi ya ukurugenzi wa benchi la ufundi. Kwa sasa mikoba yake kuchukuliwa na kocha Mbelgiji Luka Eymael, ambako Young Africans mbali na kuboresha benchi la ufundi katika msimu huu limesajili pia wachezaji wapya 6 kwa maana ya wazao watatu ambao ni Adiu Msalehe, Ditram Nchimbi na Tariq Seif, pamoja na nyota wa kigeni watatu Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, Yipe Jimen, Bernard Morris. Lakini usajili huu ambao Young Africans imeufanya unaweza kuwa na faida katika maeneo mengi kama wachezaji hao sita watakwenda kufanya vizuri katika mzunguko wa kwanza. Walikuwa na shida katika beki ya kushoto ambayo katika dirisha dogo imemwongeza Adiu Msaleh ambaye kwa kiasi kikubwa amekuwa na sifa ya kupata nafasi hiyo, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao ana deserve sana kuweza kuipata nafasi hiyo. Lakini kingine, Young Africans ilikuwa inakosa kiungo mbunifu lakini katika dirisha dogo la usajili pia imempata Niyonzima ambaye ameingia katika timu hiyo moja kwa moja. Kwenye eneo la ushambuliaji pia imeachana na mshambuliaji wake David Molinga, lakini bado taarifa zipo zinazodai kwamba bado yupo katika klabu ya Young Africans, kwa sababu kwenye taarifa iliyotolewa ama press iliyotolewa ni kwamba kwa upande wa wanaoondoka hayupo, lakini kwa upande wanaotolewa kwa mkopo pia hayupo. Kwa hiyo taarifa rasmi pia kuhusiana na yeye kubakia tutaendelea kuzileta moja kwa moja. Kuachana na Molinga inawezekana kama wameachana naye basi kumwongeza Saif aliyefungia timu yake bao moja mpaka sasa. Nchimbi na mwenzake Jimen ni kwamba hawa bado hawajaonesha makali yao licha ya kupata nafasi ya kucheza tangu kusajiliwa kwao katika dirisha dogo. Kumeonyesha uhai kwa kiasi kikubwa ama kiasi fulani kwa timu hiyo ya Young Africans. Tuhamie upande mwingine wa wanalambalamba wa Azam. Nazungumzia Azam FC ambayo kikosi cha Azam nacho kimefanya usajili wa wachezaji wawili ambao ni kiungo mshambuliaji kutoka Mlandege Zanzibar Clefan Hamadun, ambako aliyemuona katika Kombe la Mapinduzi, na mshambuliaji Never Tigere kutoka Platinum ya Zimbabwe. Usajili huo wa Azam unaweza usiwe na tija zaidi kulingana na mapungufu yake katika mzunguko wa kwanza, kwa maana mpaka sasa kikosi hicho kimefunga mabao 18 ambayo kati ya hayo kinara wa kufunga ni mshambuliaji Obrey Chola Chirwa ambaye amefunga 4. Mabao hayo ya Chirwa alifunga katika mechi mbili kwa maana ya matatu, yani hat-trick alifunga katika mechi moja na lingine akafunga katika mechi nyingine. Kwa maana hiyo, licha ya kucheza michezo mingi, lakini inaonekana kushindwa kufanya vyema katika kikosi hicho. Kwa maana hiyo, shida ya Azam ilionekana kuwa katika safu ya ushambuliaji, kwani mastraika wake Donald Mugoma, Richard Njod, Shabani Chilunda, Emmanuel Muyekule pamoja na Chirwa wote wameshindwa kufanya vizuri na kufurukuta sehemu hiyo, ikiwa inahitaji maboresho katika dirisha dogo, lakini mpaka usajili unafungwa hawakufanya hivyo. Wengine ni Mbeya City ambao kikosi hicho kipo katika nafasi ya tatu kutoka chini kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara, ikiwa ni kama Aston Villa kule Uingereza, ambako kwa maana hiyo msimu huu haipo vizuri sana, jambo ambalo pia linasababisha uongozi kuachana na kocha wake Juma Mwambusi na kumchukua Amri Said. Mbeya City ambayo imeonekana kuwa na mapungufu katika safu yake ya ulinzi, kiungo wa ushambuliaji ameongeza nguvu kwa kusajili wachezaji wa 8 wakiwemo wazoefu kwenye ligi, wengine kutoka madaraja ya chini. Wachezaji ambao wamesajiliwa na Mbeya City katika dirisha dogo ni Faisal Richard kutoka Namungo, Emmanuel Memba kutoka Mwadui, akiwa hawa ni rafiki wazuri sana wa Simba, lakini Said Kipanga kutokea Pamba, Roland Musonjo kutokea African Lyon, Al Nasoro kutokea JKT Tanzania, Samir Ruvahaya akitokea Temeke Squad, Abu Sarim Chidibiere akitokea Al Sport, ambako mwingine anaitwa Rehan Kabingwa anatokea KMC, ambao wenyewe imefanya usajili wa wachezaji wawili kulingana na mapungufu yake, inaweza kuongeza nguvu, kwani ilikuwa na shida maeneo mawili, beki ya kushoto na kiungo wa kushambulia, lakini pamoja na mshambuliaji wa mwisho katika eneo la beki ya kushoto ambao imemsajili Makiada Franco kutokea Coastal Union kwa Kwandi Tanga. Kwenye kiungo mshambuliaji imemnasa Omar Wine kutokea Ndanda katika eneo ambalo inaweza kuwa bado shida ni katika striking, hapo kwa eneo la ushambuliaji wenye uwezo wa kufanya mabao kulingana na nafasi nyingi ambazo imekuwa ikitengeneza katika kila mechi, lakini tatizo la striker katika kikosi cha Mbao ni Kutokana na Waziri Junior pamoja na Saidi Junior kutokuwa na uwezo wa kufunga mfululizo. Lakini pia ziko baadhi ya timu zingine mbalimbali ikiwemo Singida United ambao ni ya pili kutoka mkiani kwa sasa, walioko mkiani ni Ndanda. Ni miongoni mwa timu ambazo zimesajili wachezaji wengi katika dirisha dogo, pengine imefanya hivyo kutokana na mwenendo wake ambao katika ligi kuu wenyewe Singida mpaka wa dirisha linafungwa ikiwa nafasi ya pili kutoka chini, ikiwa na imecheza michezo 19 ikiweza kuambulia pointi 20. Miongoni mwa sababu ambazo zinachangia Singida United kutokufanya vizuri ni matatizo ya kiuchumi ambako yameendelea kuandama, lakini maandalizi pia mabaya ya mwanzoni mwa msimu, lakini pia usajili wake ulikuwa na wachezaji wa kawaida, wengine wao ama wengi wao wale waliosiokuwa na uzoefu na wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia katika kuhakikisha kwamba inakuwa na msimu mzuri katika mzunguko wa pili, imewanasa Haruna Moshi Boban, Athumani Chuji, Owen Chaima, Sixtus Mwasekaga, Ame Ali Zungu, lakini pia Tumba Swaid, Haji Mwini, lakini pia ambao wote ni wazoefu pamoja na Cleophas Sospita na Mwarami Isa Marcelo ambaye wametoka kwa mkopo katika kikosi cha Young Africans. Singida United huenda pia sasa ikawa imeongeza kitu katika kikosi chake kama itakuwa na maelewano katika wachezaji vijana na wakongwe walioweza kuwa nasa. Lakini yuko mchambuzi wa soka pia Mwalimu Alex Kashasha, ambako ni mchambuzi wa masuala ya soka nchini. Alex Kashasha ambaye yeye amesema timu nyingi za Tanzania zimefanya usajili bila kuzingatia weledi wa mahitaji ya vikosi vyao, kwa maana kwamba zimesajili bila kuangalia zilikuwa na mapungufu katika maeneo gani. Kashasha alitolea mfano Simba imemsajili Kichuya ambaye katika kikosi chake ina wachezaji wa aina hiyo wasiopungua watano, lakini hata hivyo kwa mchezaji mwenyewe amefeli katika ligi ya Misri na kukubali kurudi Tanzania. Young Africans ilikuwa na shida ya kufanya usajili kweli kulingana na mapungufu yale, lakini timu yao imesajili wachezaji ambao muda mwingi hawakuwafuatilia, na maana hiyo wanatia mashaka kabisa kwa upande wa Singida United ambayo imesajili wachezaji ambao umri wao umekwenda, hawataweza kushindana moja kwa moja na timu ambazo zipo kwenye na wachezaji waliokuwa tayari kushindana. Hayo alisema Mwalimu Kashasha. Kocha wa zamani wa Young Africans Kenny Mwaisabula amesema hakuona haja ya kikosi cha Simba kufanya usajili kutokana na katika kila eneo walikuwa na wamekamilika na walikuwa na wachezaji wasiopungua wawili kila nafasi moja ambayo wote wanaweza kuanza katika kikosi cha kwanza. Young Africans wao bado hawakuwa na kikosi imara kutokana na mapungufu ambayo walionyesha wachezaji wengi ambao waliweza kuwasajili katika dirisha kubwa. Kwa maana hiyo ilikuwa lazima wasajili wachezaji wengine katika dirisha dogo la usajili. Akimalizia Mwaisabula, ambayo kwa kiasi kikubwa tumeunganisha nguvu za pande zote, kwa maana kwamba upande wa wachambuzi wa soka, lakini pia tukizungumzia kwa kina kuhusiana na masuala ya kiufundi. Sasa nadhani lipi lilokuwa sahihi kwa mchezaji Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya ambaye yeye alikubali kuweza kurejea nchini Tanzania mahususi kabisa kwa klabu yake ya zamani ya Simba Sports Club, na ndiye mchezaji alitambulishwa wa mwisho kunako usajili huo wa dirisha dogo la usajili, wakianza na mchezaji ama wakiweza mchezaji wa kwanza aliyemnasa alikuwa ni Luis Jose Miquissone ama Miquissone, na baadaye hapo akafuata Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya, mtoto wa Kiluguru, Morogoro, mji Kasoro Bahari. Uwezo wake mkubwa sana kwenye soka aliuonyesha akiwa na Simba kwa misimu kadhaa iliyopita kabla ya kuondoka na kuelekea nchini Misri, ambako wengi waliamini kwamba huenda ingekuwa ni njia nyingine ya kuweza kusonga mbele zaidi, lakini yeye ameonekana kama kurejea tena nyuma, na sijajua ni makubaliano gani ambayo yalifanyika, lakini yote kwa yote yeye amekubali na tayari amekubali kutambulishwa na amesaini mkataba rasmi ya kuendelea kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambayo kwa kiasi kikubwa imekuwa na stage kubwa ya maendeleo ambayo imeendelea kufanyika, na hili linadhihirika kila kona, kwa maana kwamba kwa sasa inamiliki uwanja wake wa mazoezi na sio uwanja, ni viwanja vya mazoezi, kimoja nyasi asilia, kimoja nyasi bandia, kikiwa na mazingira mazuri nje kidogo ya jiji hili la Dar es Salaam kule Bunju B ukiitwa Simba Mo Arena, na ni moja kati ya vitu pia ambavyo viliweza kukubaliwa ndani ya mkutano mkuu wa wanachama na wanasimba kuhusiana na kile ambacho kiliweza kuchukua nafasi. Una nafasi ya kuweza kuniandikia maoni yako na mimi nafasi pia kuweza kuyasoma, lakini pia kama una comment binafsi basi una nafasi pia kutembelea ukurasa wangu wa Instagram @Kelvin ama @KelvinNovat. Baada ya hapo utakuwa sehemu mojawapo ya familia kubwa sana ambayo tunaendelea kuitengeneza, lakini pia kuendelea kuimarisha zaidi kupitia hapa Dream Online TV ambako tunaunganisha dunia na kuweza kuileta karibu zaidi katika kukufahamisha taarifa hizi za kimichezo zinazojiri hapa nyumbani Tanzania, mahususi kabisa kunako Ligi Kuu Tanzania Bara na mengine yatakayoendelea kimichezo. Tunaendelea kukujuza moja kwa moja. Ungana nami tena baadaye.